Leo hii siku ya tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2021 tupo katika uwanja huu wa Urafiki hapa katika skuli ya Mwanakwerekwe C tukiwa na bonanza letu dogo ambalo lilikuwa na lengo moja tu kuu. Lengo letu kuu lilikuwa ni kuweza kuanzisha na kuongeza idadi ya wanachama katika Baraza la Vijana Zanzibar, kitu ambacho kimo katika mipango yetu, katika utekelezaji wa mipango yetu ya kusema sasa Baraza la Vijana liende vijana wenyewe wakachukua nafasi zao ndani ya baraza. Kwa hiyo namba ya vijana kama wanachama waweze kuongezeka kama ambavyo tumeahidi katika SP yetu, kwa maana strategic plan yetu ya Baraza la Vijana, lakini katika kanuni zetu na sheria zote zinatupa mwelekeo huo. Lakini tupo hapa pia malengo yetu mengine ni kuweza kuanzisha urafiki, hizi link na vyombo vingine vya vijana. Kwa leo tumecheza mechi ya mpira wa miguu kati ya Zahilfe wameshirikiana Tahliso, kwa maana shirikisho kiujumla la vyuo na vyuo vikuu pamoja na Baraza la Vijana Zanzibar, kwa lengo la kuongeza pia huu udugu wetu na urafiki wetu. Lengo ni lile lile, vijana wa mtaani na vijana wa vyuo wakishirikiana, tunakwenda kujenga nchi yetu. Tukawe wazalendo, tukafundishane na kutengeneza fursa ambazo mwingine ameziona akamuonesha mwingine ambaye hajaziona. Na zoezi hili ni endelevu kama tulivyosema, lengo kuu leo lilikuwa ni kuongeza idadi ya wanachama. Kwa leo tumeanza hapa kwa bonanza, lakini zoezi hili linaendelea, tunakwenda vyuoni, tutapita katika maredio, katika matelevision na media zote kiujumla. Lengo ni kuhamasisha wenzetu waweze kufahamu nini chombo hichi kinafanya, malengo yake ni yapi, na wao wanaweza kufaidika vipi kujiunga na Baraza la Vijana hili. Kwa hiyo ndio shughuli yetu kuu, kama tulivyotangulia kusema, huu ni mwanzo. Inshallah tunakuja. Lakini lengo pia katika michezo, vijana ni sehemu kubwa ambao wanacheza michezo katika nchi yetu na dunia kwa ujumla. Kwa kupitia Baraza la Vijana pia tuna lengo ya kuzalisha timu moja kubwa kabisa ambayo itakuwa nzuri na itaenda kutoa ushindani katika ligi mbalimbali. Kwa hiyo tumetuma salamu leo huko ya Mle Cup, timu yetu wameiona, tumeweza kufunga magoli mawili na mpira mzuri umechezwa, na tunao vijana wengi wengi wengi, kwa sababu Baraza la Vijana lipo katika ngazi ya taifa, wilaya na shehia. Shehia zote 388 za nchi hii sisi tupo Baraza la Vijana, na humo ndimo walimu wachezaji. Kwa hiyo tunasema kama Baraza la Vijana Zanzibar tunakuja katika michezo.
Bonanza hii leo tunashukuru sana, tumefanya kitu kizuri sana, na kwanza niwapongeze tu vijana ambao wamejitokeza katika kucheza michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa nage na mpira wa miguu. Lakini pia niwapongeze vijana chuo wa vyuo vikuu Zahilfe kwa kuweza kushirikiana na baraza na kuweza kucheza mechi hii. Kwa kweli tukio letu zima tumepata faida kubwa sana kwa sababu zaidi ya vijana 260 tumeweza kuwaandikisha siku ya leo, na tumepata wanachama wapya baraza la vijana zaidi ya 260 ambao walikuwa walitambui baraza, sasa hivi wanatambua na wameshajisajili na fomu zao tayari tumeshawajazia na kila kitu. Lakini pia nitoe wito kwa vijana wengine kujitokeza zaidi katika maeneo mbalimbali ambayo tutaendelea na matukio kama haya. Na hii tumepanga kufanya katika kila wilaya nchi nzima. Tutazunguka katika wilaya zote 11 na tutafanya hii hamasa ili kuweza vijana wengi zaidi wajiunge na baraza na tusiwaache nyuma, kusudi kwamba itakapo mwisho wa siku kuwe hakuna kijana ambaye hajajiunga katika baraza la vijana.
Kiupande wetu sisi kama Zahilfe, Bonanza tumelipokea kwa mikono miwili na kwa hamasa. By the way, manake tukiangalia almost vijana ambao tuko nao vyuoni ni vijana ambao tuko nao ni sisi ambao tuko mitaani. Hivyo sisi sote manake tumeplay part kama Zahilfe, lakini at the same time tumeplay part kama ni vijana katika kuhamasisha ili bonanza. Tumefika mapema kuona mtanange kuanzia tangia bonanza linaanza na tumelipokea kwa hamasa. Lakini sisi kama Zahilfe manake tunalibeba hili kuhamasisha vijana vyuoni kwa kujiunga zaidi kwenye baraza la vijana, kwa sababu tukiangalia hata katika bajeti ya serikali maana yake baraza la vijana ama vijana wametengewa pesa zao maalumu kwa ajili ya kuendesha miradi na kujikwamua katika ule utegemezi. Kwa kama sisi ni vijana ambao tuko vyuoni, ni wasomi, tunajiita hivyo, tunaweza manake tukaandaa miundombinu mizuri ya kushajihisha vijana mule vyuoni kujiunga zaidi kwenye baraza la vijana. Lakini nimuombe kakangu Yunus, kama tulivyoshirikiana kwenye swala hili, sisi baraza la vijana, sisi Zahilfe tungeomba manake baraza la vijana kutupatia na sisi either form ili kuonesha ile umoja, mshikamano katika kuwapatia na vyuoni manake katika hamasa. Na kama sisi Zahilfe manake katika mipango kazi yetu kila baada ya mwezi tunafanya ziara katika vyuo ama baada ya miezi mitatu, inategemea na mpango kazi. Kwa ziara zile manake tutakapofika kila chuo tutaweza kutoa hamasa.
kwa vijana wengine. Lakini kutakuwa kuna bonanza la Zahilfe, tunatarajia mwishoni wa mwaka huu mwezi wa 12 bonanza hilo litaanza, manake ni mwendelezo kila mwaka, manake bonanza linaenda. Kwa hiyo katika bonanza lile vile vile tutashajihisha vijana katika swala la michezo. Tukiangalia hata serikali ya awamu ya 8 maana wamekipa kipaumbele zaidi kwenye swala la michezo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.